Kila mtu aliyezaliwa duniani ameletwa kwa kusudi maalum, ambalo kusudi hilo aliye na siri ya hiyo sio baba yako wala mama yako, ni Mungu ambaye Mungu anataka uwe na muda naye. Na kuishi nje na kusudi, maisha yatakugonga, hali itakuwa ngumu, lakini ukiishi kwenye kusudi, hata kama kipato chako ni kidogo, utaishi kwa amani na furaha, maana unatembea kwenye nia. Maana amani inaombwa na Mungu. Mungu anakujua wewe, ili mwanangu tembee vizuri, laini yako hii hapa. Ukitembea kwenye laini yako, hata kama kipato kizuri, lakini una amani, una furaha, una tabasamu, unaona Yesu ni Bwana. Na hiyo ndio unatafuta. Mungu anataka kukuinua kupitia njia hiyo ambayo imefichwa. Hiyo mapamba haijui, hiyo nani haijui, lakini Mungu alijua kabla hujazaliwa. Asemapo juu ya Yeremia, na alikujua kabla hujaumbwa katika tumbo lako. Wewe ndio mgeni, ila kwa Mungu alikujua kabla hujazaliwa. Mungu ana habari na wewe, na njia yako iko nyeupe. Hoja unateseka, hujaikuta laini. Itafute laini, itafute laini. Mimi kazi hii naifanya kwa raha. Mchungaji, tunakuhurumia nyie, mimi niko comfortable. Hey. Ukipata laini, maisha safi. Mimi hapa maisha safi hapa mwanangu. Hey, mtu mmoja alinifuata, mzee, tunaomba urudi kwenye kazi yako, tunaona maisha yako yanashuka. Nilitafuta amani moyoni. Mimi hii ndio amani hii. Amani ya moyo ina nguvu kuliko mali. Kuna watu wana mali hawezi kula kwa sababu amani haipo. Kuna watu wana magari hawezi kupanda, maana kipanda anasikia kama vile anaenda kupata ajali. Lakini mimi nina amani. Kama ninacho kidogo au kikubwa nakishiriki kwa amani.